Na ziwa, lakini huyu mama aliongozwa na Roho wa Mungu. Sema amen. Huyu mama aliongozwa na Roho wa Mungu. Huyo Roho wa Mungu akamwambia binti Farao, leo usioge kwenye yale mabafu yenu ya kifalme. Roho wa Mungu akamwambia binti Farao, leo utaoga mtoni. Binti Farao akatoka nyumbani, akaenda kuoga kwenye mto. Sio kitu cha kawaida, ni mpango. Mambo mengine Mungu atakutengenezea mpango. Kuna mambo Mungu anakutengenezea mpango. Kuna mambo Mungu anakutengenezea mpango. Sijui kama ushangai. Akatoa na nguo zingine. Oh, kabla hajamaliza anakutana na Mwokozi, anasema hapana. Yamkini aliwahi kuona kuviona vitoto vya Kiebrania, lakini alipoiona sura ya Musa tu akasema hapana, huyu sio wakufa. Mama yake Musa alisema huyu sio wakufa, na binti Farao naye akasema kweli, huyu sio wakufa. Hata Musa alipofika kwa Farao, hata Farao akasema mwenyewe sioni sura ya kufa. Sema huo wote ulikuwa. Wengine sikipitia vilabuni. Amen.
Amen.
Kwa Yesu Kristo historia yake, Biblia inasema ule mstari wa 18 mpaka 21, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana asifiwe sana. Na Yesu naye historia zao nazo zinajaribu kufanana. Na Yesu pia naye alizaliwa wakati mgumu sana. Wakati mgumu sana. Kwanza kimazingira ni wakati mgumu.